Pale.
You have this video with Macvoice, huh?
Yeah.
Inasemekana yeye ndo kakununulia hiyo simu.
Oh my God. Kweli?
Rumor has it, yeah, that phone umenunuliwa.
Those are rumors, but not true.
Na ni ngapi hiyo? Ni simu gani? 13, 12.
No.
Kwa sio yeye alikununulia.
Hapana.
Hawa watu.
Watu waongo.
Na hizo story mna date we na Macvoice mpaka girlfriend wake akakasirika, and then Macvoice ikabidi atangaze kwamba yule tu ni video vixen, sio mpenzi wangu.
Mungu wangu.
Si ni wewe?
Yeah, it's me.
Yeah, 'cause nimeambiwa amefanya video na Macvoice, nikamwambia aje, nishasikia the story. So mimi nikataka pia kujua.
Maka, he just my friend. He respect me a lot kupitiliza. Yani sometimes hata nataka ni mama nakuomba basi nakuomba, yani hivyo hata kushoot video hakunitafuta mi direct. Mimi tu nilikuja nikaambiwa. Sababu alijua angenifuata ningemkatalia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hakunifuata yeye.
Angekufuata with 2 million ungemkatalia.
Nisingemchukulia serious kwa sababu tunaheshimiana, alafu sikutegemeaga hata siku moja kama ningekuja kufanya video na Maka.
Kwa stories za Macvoice na za uongo.
Yeah, ni za uongo.
Lakini video mmefanya.
Tumefanya kama kazi na hela ilihusika pale nyingi tu. Kwa hiyo
Like zaidi ya hiyo milioni 2.
yeah,
Ni kama shilingi ngapi alikulipa Macvoice?
ni next level, so Macvoice tena. Kwa hiyo nililipwa na next level.
Umeona sasa? Kwa next level ndo amekulipa, sio Macvoice.
Yeah, iko chini ya label, kwa hiyo
Ambaye ni boss wake ni Rayvanny. Rayvanny mdogo wetu. Yeye alitoa shilingi ngapi ili uonekane kwenye video?
hela nyingi, nilizidi milioni 2.
Kama shilingi ngapi?
Inafika hata 3.5 kwa sababu ilikuwa ni ghafla kwanza, kwa nikamwambia mimi siwezi kunikurupua tu nikafanya vitu tu yani from nowhere.
Nice.
Kwa nataka nijiandae na vitu kama hivyo. Yeah.
Lovey dovey.